Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Huwezi ukajipigia makofi baada ya kukosa ubingwa ndani ya misimu miwili mfululizo na ubingwa unakwenda kwa mtani wako, alafu hapo hapo unajinasibu kwamba wao watani zetu kwa sababu wamepata medali, wamekuwa washindi wa pili kwenye michuano Confederation Cup, wamejipigia makofi, wameshangilia. Kwa hiyo na sisi pia kwa sababu tumekuwa nafasi ya pili kwenye ligi kuu tushangilie, which is, yani this is shame bro.
Lakini Bula, manake hesabu zilizopigwa ni za miaka 5. Manake kuna wakati fulani umechukua ubingwa wa ligi kuu, umechukua ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, umekwenda kufanya vizuri pia kwenye michuano ya kimataifa japo haujachukua medali.
Hawakushangilia. Hawakushangilia. Hawakushangilia.
Lakini msimu huu pamoja na msimu uliopita labda kuna ubingwa fulani wameukosa, bado wapo katika kipindi cha mpango wa miaka 5 Bula.
Yani sisi ya leo hii hicho nachokizungumza ni kwamba Yanga amechukua ubingwa msimu huu, amechukua ubingwa msimu uliopita wa ligi kuu. Ikitokea akakosa ubingwa ndani ya misimu mitatu mfululizo, basi msimu wa nne aende akaandae sherehe ya kusherehekea kwamba tulishawahi kuchukua ubingwa kipindi hicho. Ukizungumzia katika scenario hiyo, hata Yanga nao pia wana uwezo wa kuitisha sherehe wakasema bwana tunashabikia kwa sababu sisi ndo tuliochukua mataji ya ligi kuu mengi mara 29, sio ni leo kuliko Simba.
Wana haki hiyo ndio.
Sasa lakini kwa mlengo tu wa kawaida na tukiwa tu serious hizi, walichokifanya Simba jana ni kujidhalilisha wenyewe na alichokifanya mwenyekiti wa klabu ya Simba
Unajidhalilisha vipi na wakati una mafanikio ya miaka 5?
Amejidhalilisha in a way. Tumesikia kauli.
Na ndio maana amejumuisha miaka 5 Bula.
Sizia, tumesikia kauli kwamba watani zetu, wenzetu, kasema wenzetu wameshangilia kuchukua medali kwa maana wamekuwa mshindi wa pili. Na sisi kwenye ligi tumekuwa washindi wa pili, kwa hiyo tunatakiwa tujipigie makofi, si ndio? Ndicho ambacho amekizungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanasherehekea kuwa nafasi ya pili in which Yanga yuko nafasi ya kwanza. Kwa hiyo it's technically officially Simba wamefurahia ama wamekubali wao kuwa run up mbele ya Yanga. Yanga wako pale juu kwenye nafasi ya kwanza, wao ni nafasi ya pili na wamefurahi na wamejipigia makofi kumaliza nafasi ya pili.
Ni kweli.
Kwa hiyo it's official sasa hivi shabiki wa Simba ambaye amekaa nyumbani huko waamini kwamba Yanga ni namba 1, wao ni namba 2.
Ni kweli. Amekupa reference mfano halisi kabisa kwamba wale walikuwa nafasi ya pili
Kwenye michuano ya Confederation Cup wamerudi na medali.
manake Na sisi nafasi ya pili kwenye ligi kuu
Wanashangilia. Wanashangilia. Kwa hiyo tunachokizungumza sisi hapa ni kwamba wapo akina Suleiman kutoka Zanzibar, wapo wengine kutoka Gongo la Mboto, kutoka Kariakoo, sasa hivi ni mashabiki wa Simba, wako Msimbazi pale katikati.
Si sawa vile vile bwana.
Waelewe tu kutoka kwa mwenyekiti wao nani, Salim Try Again kwamba it's officially sasa hivi Simba wako chini ya Yanga na wamekubali kwa kupiga makofi kwenye kikao rasmi ambacho kilikuwa kinahusisha viongozi wa Simba na wadau wengine, si ndio? Wamekaa huko nyumbani sasa hivi wanaamini kwamba Yanga wako juu ya Simba, wamechukua ubingwa msimu uliopita, yes. Alafu wao Simba wamekuja nafasi ya pili na wamefurahi, wameipokea kwa mbwembwe na vifijo na makofi.
Hebu tumsikilize Ngoso Msigwa.
Binafsi nimesikiliza hiyo hivyo vikao ambavyo wanaviandaa. Kinachonishangazaga mimi Tanzania, na sio kushangaa, nishaanza kuzoea, ni kwamba ikitokea mmoja akafanya hiki, mwingine lazima afanye tukio jingine lolote la kwenda kuzima alichokifanya mwingine jana au juzi. Yanga walikuwa na mkutano wao, wakaeleza mipango yao. Naona Simba walikuwa wanataka kueleza mipango yao, sasa wakatafuta namna gani watamzima mwenzao waonekane wao wanaongea vitu fulani. Lakini kwenye hiyo point ambayo ameongea mwenyekiti, nadhani ni mwenyekiti wa bodi, inaonyesha wana mipango gani.
Ya kurugenzi ya
Kama wewe unaweza ukapiga makofi kuwa nafasi ya pili, maana yake mlikuwa mna mpango gani kwenye msimu uliopita mpaka mnapiga makofi kwa nafasi ya pili? Maana yake ndio ulikuwa mpango wao. Hawakufikiri kwamba wanataka kuchukua ubingwa, hawakuwa na malengo makubwa ya kuchukua ubingwa, bali walikuwa wana malengo tu ya kumaliza msimu kwa nafasi ya pili. Ndio maana wamekubali kupiga makofi kwa kuwa nafasi ya pili. Na ishu nyingine, hauwezi kufananisha mashindano hayo mawili. Mashindano ya ligi nyinyi mnafahamiana, mpo kwenye mazingira yanayofanana. Kwenye swala la ranking za CAF, Simba iko bora kuliko Yanga, lakini wapo kwenye mazingira ya nchi moja. Nilitegemea kama wao wanaandaa kubato, inabidi Simba asikubali kubow down kwa Yanga kwamba tumekuwa nafasi ya pili tujipigie makofi.
Kwenye kipindi cha miaka 5 Young Africans alikuwa wapi? Na kipindi cha miaka 5 Simba yuko wapi?
Na hakuna siku Young Africans alisimama akasema kwamba akajipigia makofi kwa nafasi ya pili. Na nakumbuka kabisa kuna wakati Young Africa walikuwa wanatembeza bakuli. Yaani sio kwamba walikuwa wana uchumi ambao sasa hivi Simba wanao.
It's a total shame and downgrade, bro.
Lakini Yanga hakuwahi hata siku moja Kukaa na kusema wanachama tupigane makofi, ila Yanga alikaa kuambia wanachama tuchangiane pesa tusajili wachezaji. Maana yake hawakuridhika na kile walichokuwa nacho. Tuchangiane pesa tununue wachezaji ambao watakuja kushindana na Simba ambayo inasumbua.
Sasa huo si ni mpango ambao kimsingi kwenye kipindi kilichopita hicho hawakuwa wanafanya vizuri.
Huo ni mpango. Yeah.
Baadaye kwenye miaka yao na wenyewe wameanza, wamekuja wamerudisha nguvu, wanafanya vizuri.
Yeah.
Na ndio maana mfano Young Africans akisimama leo anasema sisi tulitoka huku, tulikuwa tuko down, tumenyanyuka sasa tunafanya vizuri. Na Simba anasema sisi tumetoka kwenye mafanikio, tumekuja kwenye huu msimu tumeteleza, tuko vibaya, maana tunajipanga kwa maandalizi ya misimu mingine.
Kwa kusema
Sasa ndio hivyo, maana yake unapokutana na mjumuiko kama huo unaeleza nini umepata na nini umekosa.
Ujue Sizia. Yeah. Sizia.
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 Ize
Kwa kufurahia, kwa kupiga makofi.
Simba alichokifanya jana hasa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Try Again kuzungumza mbele na Simba wenzake na baadhi ya wadau wa soka ni sahihi.
Amezungumza nini?
Vitu kadhaa. Tukianza na hilo tukio la kusema kwamba miaka 5 Simba amepata mafanikio haya sio kimataifa kutoka kwenye renki ya juu kabisa kule, kwa maana kwamba hatua ya ranking, kwa maana kwamba walikuwa 70 na huko, lakini mpaka sasa hivi hapo nafasi ya 8 ya Afrika.
70 na huko nafasi ya 8, ndio
Hiyo yote
Kuna mtu ambaye hajui.
miaka 5 hiyo,
sikiliza. Lakini pia ukizungumza kwenye mafanikio ya ndani ya nchi, kwa maana kwa upande wa soka wao wenyewe wamepima. Sisi hatuwezi kupima ndani ya miaka miwili, tunapima miaka 5.
ndio
Tumefanya nini kwenye ligi yetu na mashindano hapa ndani? Kwa hiyo wao wameona miaka miwili kuleta mafanikio yake, asiweke hata miaka 5 ambayo Simba ameiweka. Anaweza katoa miaka miwili tu au miwili, tuseme miwili tu.
au mitatu.
Tunasema msimu uliopita huu ambao amechukua na kufika finali Confederation Cup Africa na msimu wa nyuma yake amechukua makombe mengi. Sio? Sasa kwa upande wa Simba kama amechukua hayo amepata mafanikio ndani ya miaka 5, sio mtu wa kuweza kusema kwamba hii klabu imeweza kufeli au ni malengo yao.
Mitano.
Sio? Hiyo ni mitano. Kwa hiyo nyie klabu nyingine kama mkitaka kuweka hiyo mtajua nyie. Kwa hiyo kwa Simba ni ndani ya miaka 5. Lakini hata ukienda katika upande wa unajaribu kuangalia hata wenyewe uongozi wanajua kwamba sisi hapa tukikaa sisi kwenye vikao vyetu kama viongozi tunajua kwamba Simba ilipotoka na ilipo ni tofauti. Kwa maana kwamba imetoka kwenye maendeleo imedrop. Sasa leo hii huwezi kumsikia kiongozi wa klabu ya Simba akaenda kuongea mbele ya like ya watu kwamba eti Simba sisi tumefeli na mashabiki waanze kulia kwenye sherehe. Hicho kitu hakiwezekani.
Na ndio
Sio? Lazima uweze kusherehesha watu na kuweza kuwaaminisha.
Kwa kumsikiliza Marco Sizia,
Yeah.
bado anataka tuishi katika ile zama ya uongo, si ndio?
Uongo wapi katika miaka 5? Miaka 5 si katika miaka 5. Yanga miaka miwili inakuwaje?
Nisikilize basi. Come on, nisikilize.
Yeah.
Nimekwambia kwamba unataka tuishi katika zama za uongo kwa sababu gani?
Uongo akakuongopea nini?
Nisikilize basi, ili mradi ujue kaniongopea nini.
Yeah, yes.
Umesema kwamba leo hii hakuna kiongozi wa Simba ambaye atatoka hadharani kwenye halaiki na kusema kwamba sisi tulifeli msimu huu, which is ni kweli wamefeli ndani ya misimu miwili mfululizo. Simba wamefeli kureach kwenye target, si unanielewa?
Yeah.
Na hicho ndicho ambacho kinaonekana, na uki embrace kwamba bwana, kila shabiki anafahamu kwamba Simba hajafanikiwa ndani ya misimu.
Yeah.
Nisikilize, kila shabiki anafahamu kwamba Simba hajafanikiwa ndani ya misimu miwili mfululizo.
Mfululizo, yeah.
Leo hii utoke umwambie kwamba nimefaulu kwa sababu tu huwezi ukaadmit kwamba ulifeli, bado tunaishi katika zama za uongo.